Karibu tena mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya Suala Nyeti. Wageni studioni ni Gideon Thuranira ambaye ni wakili. Karibu. Sorry, Gideon, Robert Thiongo. Tumekuwa nawe tangu mchana, sasa naona kwamba Robert Thiongo ni wakili. Karibu sana. Na Gideon Thuranira mwaniaji useneta katika kaunti ya Meru.
Naam, asante.
Karibu sana.
Asante sana Zubeida.
Karibu nikubatize huwe wakili.
Mwingine ameniambia nakaa kama wakili.
Yote ni sawa. Karibuni sana.
Asante sana.
Asanteni.
Mmeona kilio cha wale ambao wako katika afisi za msajili wa vyama. Masaibu haya tunaweza kusema yamesababishwa na nini?
Okay. Asante sana Zubeida. Kuna shida pale kwa ofisi ya usajili ya wale ambao wanataka kusajiliwa kama wagombea huru, na kulingana na mimi, maoni yangu ni kwamba hii shida imetokana na ule muda ambao uliongezwa kwa vyama vya kisiasa wakati walishindwa kufuata wakati waliokuwa wamepewa hapo awali. Waliposhindwa kumaliza kazi yao, waliongezewa muda siku kadhaa, na huo muda ndio umedhuru wale wangependa kuwa huru. Na kulingana na katiba, kwa nini tuko na ile nafasi ya wagombea huru? Ni kwa sababu katiba ilikuwa imeangalia ikaona ya kwamba kuna wale wataenda kupitia kwa vyama na hawatapata haki yao. Kwa hivyo katiba ikatengeneza dirisha ama njia nyingine ya wagombeaji huru kupata nafasi ya kupata haki yao. Sasa kama siku ziliongezewa pale, hakukuwa na muda wa kutosha wa wale ambao wangependa kutafuta viti wakiwa huru, maana siku zao zilipunguka. Wengine walimaliziwa jana, wengine wanamaliziwa leo, na wanaambiwa tarehe zao za kumaliza mpango wa kuwa wagombea huru ni tarehe 4, ambayo ni siku 2 kutoka sasa. Kwa hivyo hapa hakuna haki, maana kama wewe ni mgombea wa kupitia kwa chama na mwingine ni mgombea huru, nyote kulingana na sheria mko hali moja. Kwa hivyo kama wale waliongezewa muda, basi na hawa huru waongezewe muda, ama kutazamwa vile wanaweza pewa nafasi ya kutosha, ndio kila mtu apate haki yake. Maana wale wa vyama ndio wamesukuma hawa, wangekuwa na nafasi ya kutosha kwenda kupitia hiyo process yote ndio wamalize hii maneno unaona kwa IEBC siku ya leo, ama ofisi ya Registrar of Political Parties.
Registrar.
Sasa kwa maoni yangu, hawa watu ambao ni wagombea huru hawajatendewa haki, wanahitaji watendewe haki. Hawawezi kupewa siku 2 au siku 3 pekee kumaliza hiyo huo mpango wao wote. Ndivyo ningesema.
Wakili Robert, kuna wanasema na kile ambacho Thuranira amesema hawajatendewa haki na vyama vya siasa, na wanaona hata leo hawatendewi haki, na ndiposa wao pia wanalia kwamba muda huu uongezwe. Je, kwa mujibu wa sheria inawezekana kwamba muda huu unaweza kuongezwa?
Zubeida, asante sana kwa hilo. Lazima kwanza tujue kuwa ugombeaji kibinafsi, hili ni jambo ambalo ni jambo jipya katika siasa zetu na ni jambo ambalo lilikuja na katiba yetu ya mwaka wa 2010. Kwa hivyo ni jambo ambalo bado halijaweza kuchukuliwa kwa uzito inavyofaa, lakini wanastahili kuchukuliwa kwa uzito iwapo wale ambao wanachama wanapewa muda. Pia hawa wagombea nafsi, wagombea kibinafsi ama wagombea huru ni lazima pia wapewe ule muda
Huru
Lakini inawezekana kwa sababu sheria imesema hilo linastahili kukamilika miezi 3 kabla ya uchaguzi.
wa
Je, iwapo kweli itabainika ama itatangazwa kwamba waongezewe huo muda, huenda ukasababisha hatari gani? Kwa sababu uchaguzi nao pia ndio huo unayoyoma.
wanaweza ongezewa muda kwa sababu mahakama ndiyo ambayo iliweza kuinterfere ama kujaribu kuingilia ile ratiba ya IEBC.
kuingilia swala hilo.
Kwa hivyo iwapo ile ratiba iliweza kuingiliwa, haingestahili hawa wagombea huru waweze kuweza kuhudhuriwa na ule mwingilio. Wangepewa siku ambazo zinatosha, muda ambao unatosha, ili waweze kuweka makaratasi yao sawa na waweze kuwania kama vile inastahili.
Thuranira, unaona hatari gani endapo hilo halitatimia? Kwa sababu idadi ni kubwa, imezidi 1500 ya wanaotaka kuwa wagombea huru. Iwapo hilo halitatimia, kuna hatari gani?
Kama vile wakili amesema, inaonekana kuna mambo mengi yanatokea ambayo hayakutazamiwa, maana Wakenya wote wanajua haya mambo ya Tunayogombana nayo kwa sasa ni kwa sababu ni mara ya kwanza kutumia katiba iliyoko kufanya uchaguzi na hakutakuwa haki mtu ambaye amejitokeza kugombea kiti na hajatendewa haki kwa vyama, na kama vyama hasa vile vyama vikuu NASA na Jubilee walisikizwa na wakaongezwa muda na IEBC. Hii ni shida ya IEBC, wakubali ya kwamba hawaku envisage ama hawakujua hili jambo litatendeka na hawakujua kutakuwa na wagombea huru wengi idadi ile ambayo tunaona siku ya leo. Wajue vile watafanya, maana kulingana na katiba mtu ambaye anagombea huru by kufikia tarehe 8, hiyo ndiyo katiba. Hizi zingine ni sheria, ni deadline za IEBC, lakini katiba inasema tarehe 8 na tarehe 8 ni Jumatatu ijayo. Mimi ningeonelea IEBC waone vile watafanya pamoja na ofisi ya Registrar of Political Parties, huu muda wa tarehe 4 urefushwe hata kama ni mpaka tarehe ile 8 ambayo katiba imeweka. Hayo maneno ya hapo katikati iwe ni shida ya IEBC kujua vile wataita wale watu wao wengine wako nje ya Nairobi wakuja wasaidie, so that watangaze rasmi kama vile wamegazeti tarehe 4, watangaze rasmi waseme wanajua vile watajihando wenyewe, lakini ile tarehe tuende mpaka tarehe 8 na hawa wote wapewe nafasi, maana pia ni kinyume cha sheria na ni kinyume cha katiba kunyima mtu haki yake ya kusimama kwa kusema eti muda umeisha na umempatia siku ambazo wewe mwenyewe huwezi kutekeleza yale majukumu unapaswa kutekeleza juu ya huyo mtu. Na kulingana na katiba, mgombea uchaguzi awe huru ama awe kwa chama, wote ni sawa. Ukiingia bunge leo kama independent candidates na mwingine aingie kupitia NASA au Jubilee ama Chapchap, Maendeleo Chapchap, hao watu wote ni sawa. Kwa hivyo si haki kikatiba kunyima mtu nafasi ati kwa sababu wewe huna muda ama umeshindwa kutekeleza yale yako. Kama lazima tukae by tarehe 8 which is Monday, hii tarehe 4 kwanza iondolewe na waambiwe ya kwamba bora tu ufikishe makaratasi yako na utimize yale mambo yote by Monday. Hayo mambo intano, mambo ya kindani ya kucheck nini nini nini, iwe ni shida ya Office of the Registrar of the Political Parties, na iwe pia ni kazi ya IEBC wajue vile watashughulikia hayo. Nafikiri kisheria na kulingana na vile dispensation of justice vile inaenda, wanaweza kuangalia, maana tumeona katika the life of the last even parliament kumekuwa na mambo mengi yamefanywa outside the constitution, ama vile mambo yamesetiwa kulingana na yale mambo yametokea ambayo watu hawakujua yanaweza kutokea. Kwa hivyo sio haki kamwe kunyima mtu haki yake ati kwa sababu amemaliziwa na chama leo tarehe 2, saa hii ndio anaambiwa hutapata nomination, na ule wakati amepewa akienda IEBC ama Office of the Registrar of the Political Parties anakuta kuna wale walikuja jana na bado hawajamaliziwa. Sio haki kamwe kunyima wagombea huru nafasi ya kujisajili na waonekane katika debe. Na ni kunyima pia mwana Kenya, sio hawa pekee ambao wanagombea, hata mpigaji kura. Kama leo nimepigiwa na watu huko wanasema tusaidieni, watu wetu walinyimwa tikiti, tunataka wakue kwa debe. Sasa watu, hiyo ni kunyima wana Kenya haki yao.
Naam, na kwa sababu tunataka kuelewa, kwa sababu nyote mmetaja katiba, mmetaja kwamba ni kwa mara ya kwanza tunaona wagombea huru hasa wengi kiasi hiki. Tunajua bungeni kuna wagombea huru wawili peke yake, kuna Gatobu na kuna mwingine kutoka maeneo ya Ukambani anaitwa nani?
Gatobu.
Msambi. Msambi kutoka maeneo ya Ukambani. Kwa hivyo tueleze, wakili, katiba inasemaje kuhusu mgombea huru? Mgombea huru ni nani?
Mgombea huru katika katiba yetu na haswa kile kipengee cha 85 ni yule ambaye anataka kujiingiza katika kisiasa lakini hana uhusiano wowote na chama ambacho kimesajiliwa. Huyo ndio mgombea huru. Lazima awe na alama ama ile nembo ya kuonyesha kuwa yeye pia ni mgombea kama vile wale wengine wa vyama. Vile vile ako na ile elimu ambayo inahitajika, ako na maadili mema, na ako na tabia njema na awe pia amesajiliwa kama mpiga kura.
Mm. Mm.
Hayo ndio mambo ambayo yanaangaliwa kumpea ruhusa yule mgombea huru.
Mm. Na kuna idadi ambayo katiba labda imesema tuwezi fikia idadi fulani ya wagombea huru, au mtu yoyote anaweza kugombea na kuwania tiketi yoyote akiwa mgombea huru.
Hapana, hakuna idadi.
Mm.
Katiba inasema mtu yeyote Mkenya anaweza kuwa mgombea huru.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hakuna idadi ya watu ambao wanastahili kuwa wagombea huru ama wale walio na vyama.
Mm. Gideon, katika kinyang'anyiro hiki umekuwa ukijiuza kama mgombea huru. Nini ilikufanya wewe ujitose katika kinyang'anyiro cha kuwania useneta katika kaunti ya Meru ukiwa mgombea huru?
Hapo awali nilikuwa mgombea huru na nilifanya kampeni yangu nikiwa mgombea huru, lakini ilifika mahali kukaja chama ambacho niliona kina tofauti na vyama vingine na ni chama cha Maendeleo Chapchap.
Mm.
Wakaniuliza kama ningependa kujiunga na wao. Walikuwa wamefanya mambo yao ya kuchunguza kule Meru, wakaona kuna mtu anaitwa Gigi Thuranira amekuwa kwa kinyang'anyiro hiki kwa zaidi ya mwaka mmoja, na nikawasikiza na nikasikia ni chama ambacho ni kipya, na unajua Kenya kuna watu wamechoka na zile cartels za siasa, sijui cartels tuzihitaje kwa Kiswahili, vikundi vile ambavyo vimeshika mateka vyama, na unakuta ya kwamba watu wapya wakitaka kuingia kwa siasa, wale wakongwe, wale watu ni vinara wa vyama, wale wanadai ndio wameunda vyama, wameshika vyama mateka. Sasa kukiwa kuna especially akina mama au vijana au watu ambao si walaghai, watu ambao wangependa kujiuza vile walivyo, wakitaka kuingia wanakuta either wataibiwa kura ama watafanyiwa maovu ama watakosa haki yao. Kwa hivyo ndio maana mimi nilikuwa mtu ambaye ni mgombea huru, lakini nilipopata chama ambacho niliona kina uhuru na nikawaambia mimi nataka njia ya kunifikisha kwa debe, maana niko na watu na wako tayari kunipigia kura. Ndio maana niliona hawa wanakaa watu wazuri, wacha nijiunge nao. Maana pia Kenya tumeona kuna vyama vimekuja vipya ambavyo ni tofauti kiasi. Na
Kwa hivyo kile ambacho unakisema ni kwamba ilikuwa ni vigumu kwako wewe kujiuza ukiwa mgombea huru ikilinganishwa na vile ambavyo unaweza kujiuza sasa ukiwa katika chama cha siasa.
ukweli ni kwamba ukiwa katika chama cha siasa kazi inakuwa rahisi kidogo, maana kama chama kina governor, kina mgombeaji wa useneta, kina mgombeaji wa woman rep, kina mgombeaji wa bunge, kina mgombeaji wa county assembly. Inamaanisha kama mko katika chama kimoja, kule mashinani wanasema seneta wetu ni fulani, gavana wetu ni fulani, kujiuza inakuwa ni rahisi. Na pia vyama huwa vinasaidia saa zingine kwa pesa na kwa uchapishaji wa vile vyombo tunatumia kueneza habari. Wakija na mechanism ya chama pia wanaleta ule uzito wa kuweza kujiuza zaidi. Kwa hivyo ukiwa kwa chama na kiwe ni chama chenye haki, safari yako ni rahisi kuliko ukiwa wewe binafsi. Ijapokuwa ukiwa binafsi pia una bahati, uko na mengine advantages ama mambo ambayo mtu wa chama hana. Maana kwa mfano ukienda mashinani siku hizi Kenya yote mzima, sio Meru pekee, unakuta watu wanakuambia wewe omba kura zako peke yako. Maana Wakenya wamedanganywa sana na wanasiasa, na wakijaribu kubadilisha wale wanasiasa, wale wanasiasa wanatumia vyama ambavyo wameshika mateka, mwananchi anajikuta hana njia nyingine, ni yule yule tu. Kwa hivyo siku hizi Wakenya wanasema ukienda kuuza sera, tuambie wewe mambo yako binafsi. Kwa hivyo
Kwa hivyo unajuta kujiunga na chama cha Maendeleo Chapchap?
sijuti, naongea hali generally.
Mm.
Ukiwa independent uko na advantages na pia disadvantages.
Mm.
Na nimesema ukiwa kwa chama kuna njia za kufaidika kupitia kwa chama, maana mko wengi.
Mm.
Lakini ukiwa independent pia, Wakenya siku hizi kila mahali, Kisumu, Meru, Nyeri, kila mahali hawataki kusikia mambo ati unasema tuko na fulani, unaambiwa sema maneno yaliyo yako, na hiyo inakuwa rahisi kama wewe ni independent. Lakini ukiwa kwa chama kikubwa, lazima huwezi kukataa kuuza watu wale mko nao na kuuza chama chako. Kwa hivyo kwa njia zote mbili kuna mazuri na kuna shida.
Nirudi kwako wakili, kwa sababu kuna wale wagombea huru ambao tumewasikia wakisema mimi ni mgombea huru, kwa sababu kile ambacho Gideon anasema wengi hawataki kuonekana wanajihusisha na mtu fulani kwa sababu huenda wakapoteza. Lakini kuna wale tumewasikia wanasema mimi ni mgombea huru, lakini ikifika katika kinyang'anyiro cha urais mimi nitamuunga Uhuru Kenyatta ama nitamuunga Raila Odinga. Je, kwa sababu umetueleza hufai kujihusisha na chama fulani cha siasa, je, kwa kuunga mkono mgombea fulani labda wa urais lakini bado ukiwa mgombea huru ni kinyume cha sheria?
Si kinyume cha sheria hata kidogo. Iwapo kama mimi ni mgombea huru na niwe hadharani na muunga Uhuru Muigai mkono ama Raila Odinga mkono, sera zangu naziuza vipi kupitia kwa huyo mwanasiasa ambaye namuunga mkono? Kwa hivyo mgombea huru ni lazima asimame na ujasiri kama vile mwenzangu amesema, kwa sababu yeye si mwenye chama, lakini sheria haijamzuia kupigia debe mtu, lakini si ni mgombea huru kwa sababu jina lake haliko katika ile sajili ya chama chochote.
Kile chama.
Lakini kwa sera, ndiposa aweze kuuza sera zake, ni vizuri na ni vyema kutompigia debe mwingine yeyote.
Na ni vizuri umetaja sera, kwa sababu iwapo nitasema kwa mfano namuunga mkono Raila Odinga au Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi, kuna vile ambavyo naweza kujipata kwamba nauza sera zake, kwa sababu anasema Uhuru anafaa kwa sababu ya hiki na kile, Raila anafaa kwa sababu ya hiki na kile. Hapo nitakuwa nimevunja sheria kwa sababu nauza sera zake. Ndio nina zangu, lakini bado nitakuwa nauza sera zake.
Lakini mbona uze sera zake na wewe pia unataka kiti kile? Mbona usitumie muda ule kuuza sera zako kama mgombea kiti? Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo wagombea huru wanastahili kujiuliza.
Lakini umesema si kinyume cha sheria kumuunga mkono mgombea mwingine.
Si kinyume hata kidogo.
Na pia si kinyume cha sheria kuuza sera zake.
Si kinyume cha sheria. Mgombea huru ni yule ambaye jina lake haliko katika sajili ya chama chochote.
Lakini bado nitakuwa najihusisha na chama fulani.
Ukijihusisha na hicho chama, hakuna mahali ambako jina lako liko ama uhusiano wako uko katika chama kile. Yeah.
Katiba ina mambo. Kwa hivyo sasa, kwa sababu mimi nikisema kwamba namuunga fulani kwa sababu ako yule ambaye yuko chama fulani, lakini mimi siko katika kile chama, mpiga kura atanihusisha na kile chama, japo mimi katika ile orodha siko kwenye orodha ya chama, lakini mpiga kura atanihusisha na chama, kile chama cha siasa.
Basi wewe utapoteza iwapo wale wafuasi wako hawapendi yule ambaye unapigia debe na wewe unajihusisha naye, si unaona utapoteza?
Kwa hivyo jijini nikija kwako kama mtu ambaye amejaribu, umejaribu mwaka mzima,
Nimejaribu nikiwa huru.
ulikuwa mgombea huru, na unaona kwa wale wenzako, sasa si wenzako tena kwa sababu umeamua kwamba unaingia katika maendeleo chap chap, wale ambao tumewaona wanalilia kupewa vyeti, hatima yao iko vipi katika uchaguzi ambao uko katika muda wa siku 97 zijazo?
Ndio.
Hatima yao iko vipi?
Mi ningesema ijapokuwa hawana watu wengine ambao wanawauza, pia wako na manufaa kuwa vile walivyo, maana tayari wanajulikana. Maana wale wengi unaona siku ya leo walikuwa kwa vyama tofauti, na kupitia vile vyama wamejulikana na raia ama wapiga kura. Tena wale wengi unaona pale, sio kwamba wamejiamulia kwenda kukua wagombea huru, wameshurutishwa na wafuasi wao, wameambiwa mumeibiwa kura, tuliwapigia kura, nyinyi ndio tunawapenda, lakini kura zenu hazikuhesabiwa vizuri. Kwa hivyo ikabidi waende watafute tikiti za ugombea huru. Kwa hivyo si ya kwamba hawana manufaa kwenda siku zao 90 tayari wanajulikana. Tena hata ile hasira, hata katika news ile tumeona kama kule Migori, tumeona watu raia wakisema ya kwamba lazima wale wanataka lakini hawakupewa vyeti waendelee na safari hadi kwa debe. Kwa hivyo ijapokuwa hawana watu watakuwa wakiwasaidia, sio kusema ati wamepoteza ati kila kitu, ni vile tu hawana timu ile wataenda nayo. Na pia unajua, ukiwa mgombea huru, wakati mwingine vyama vinafurahi unapojihusisha na mikutano yao, maana ni kudhihirisha ya kwamba hivyo vyama si vibaya na ni vyama ambavyo vina sera nzuri. Kwa hivyo ukijihusisha navyo katika kutembea nao pamoja, nafikiri haikudhuru wewe kama mgombea huru.
Tulipouliza mtazamaji, je, wanasiasa walioamua kuwa wagombea huru baada ya kupoteza nafasi kwenye mchujo watafanya vyema kwenye uchaguzi? Asilimia 31 wamesema ndio, asilimia 56 wamesema la, asilimia 13 wanasema hawana uhakika. Ni Silas Mutiti anasema wembe ni ule ule, kama hakufanya kazi wakati alipokuwepo uongozini hata afanye nini nyumbani ataenda. David Omondi anasema la, hizo ni pang'ang'a tu, ngoja kampeni ianze ndio utajua umuhimu wa kuwa na chama. Andulu Joseph anasema tulishawakataa. Ng'ang'a Wise Invest anasema wanafaa kujiondoa tu, waache ubinafsi, kwani watakufia ofisini. Otieno Patrice anasema inategemea, kwa sababu kuna wenye wanafanya hivyo kwa ajili ya hasira ama ili kutojiaibisha. Moses Ong'ong'a anasema wako na nafasi bora na waendelee. Jafeth Mumbere anasema la, hawaamini Wanjiku amekomaa kisiasa, hachagui tu, bora anakujua ama kuwa ni kigogo, bado watashindwa. Yours truly anasema wengine wao watafanya vyema, kwani sauti ya mchaguzi haikusikizwa sehemu zingine, kwani walianguka kihalali ili kupoteza tu muda. Kipleting Manuela anasema la, wagombea huru itakuwa vigumu kwao kushinda sababu Wakenya wengi watapigia kura chama wala si mtu. Martin Mwangai anasema wataanguka wasikie. Sir Josiah Kiptoo anasema sioni wanasiasa walioangushwa wakipigiwa kura na wananchi tena, labda wale ambao waliibiwa. Kauli za mwananchi unazitafsiri vipi?
Vile ninavyozielewa ni kuwa Mkenya kwa hivi sasa ni mtu ambaye ana weledi ama ana ujuzi. Mwanasiasa ambaye hajafanya kazi yake ipasavyo, inaonekana mtu ambaye amefikisha umri wa miaka 18 na ambaye ana kitambulisho, ana uwezo wa kupiga kura, atamtuma nyumbani. Lakini iwapo mwanasiasa amefanya kazi kwa miaka ambayo amekuwa ofisini, basi ataregeshwa ofisini.
Na itakuwa rahisi kwa mtu kuamua ni nani alitendewa haki ama yule ambaye hakutendewa haki. Na ukijibu hilo, je, inamaanisha kwamba kwa sababu hukupewa cheti ama kwa sababu haukuibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro hicho, ilikuwa ni kwa sababu ya udanganyifu? Labda kuna wale ambao wanasema walikukataa kweli.
Maoni yangu ni kwamba kulingana na maoni ambayo yamesomwa hapo, karibu maoni yote yanalenga wale wanasiasa ambao wamekuwa uongozini muda mrefu, walikuwa wameshachaguliwa hapo awali. Na kuna watu vikundi viwili.
Naam.
Kuna wale hawajawahi kuwa uongozini, na hao sana ndio wanakutana na ulaghai ambao hawawezi kushindana nao katika vinyang'anyiro vya nomination, vya mchunjo. Kwa hivyo kuna ukweli vile wananchi wanasema ya kwamba kama wewe ulichaguliwa na ukawa ofisini miaka 5 au miaka 10, hata urudi ukiwa mgombea huru bado utaenda nyumbani. Lakini kuna wengine unasikia wakisema kuna wale ambao hawakufanyiwa haki na vyama, maana labda hawajui siasa za mchunjo, hawajui wizi wa kura vile inawadhuru ama vile unafanywa, maana wengine labda pia wangeiba kama wangepata nafasi.
Inafanywa.
Sasa kuna wale ambao wako na nafasi, kama wananchi wanaona huyu mtu akipewa nafasi anaweza, lakini kama ungekuwa kwa uongozi na kila mwana mpiga kura anakujua katika eneo lako na umekataliwa kwa mchujo, hata urudi uendi mahali popote, utatumwa nyumbani.
Naam. Na muda umekwisha, muda umekwisha. Wewe unaona una nafasi kwa sababu ulikuwa mgombea huru ukaingia Maendeleo Chap Chap, sasa uko na nafasi bora.
Mimi sijawahi kuchaguliwa tena, ni mara yangu ya kwanza kuomba kura.
Naam.
Hata mimi nasoma mambo ya vyama vile yanakuwa, maana mimi ni mgeni katika siasa za vyama na siasa za ugombea huru. Mi naona nina nafasi kubwa, na vile nimekuwa nikifanya tuseme siasa zangu ni kwamba nimekuwa nikiuza sera zangu na kujiuza mimi, kuambia watu mimi ni nani na nitawatendea nini.
Naam, huyo hapo ni Gideon Thuranira maarufu kama GG, mwaniaji useneta katika kaunti ya Meru kupitia tiketi ya chama cha Maendeleo Chap Chap.
Maendeleo Chap Chap, ndio.
Asante sana kwa muda wako, na pia tumekuwa na wakili. Katiba tumeona sheria ina mapungufu, tunadhani yameonekana bayana, lakini tunatumai kwamba haki itatendeka.
Haki itatendeka, muda
Na kilio kisikizwe.
Na
nilikuwa nasema kama sisi wa Kenya na vile vile katika koti zetu, hili ni jambo ambalo tutalinyunyizia maji ili ziweze Kukua na kuchipuka vizuri.
naam. Naam, asante sana. Tumekuwa naye Robert Thiong'o ambaye ni wakili na Gideon Thuranira, mwaniaji useneta. Tunakutakia kila la heri na shukrani sana kwa muda wenu. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya tukielekezwa na Jared, sina la ziada. Namuona Mashirima, si Mashirima. Lofty Matambo yuko studioni na nafikiria na Miss Mashirima. Lofty Matambo yuko studioni, kijana ngangari sana, anatupasha mengi, kijana barobaro, kutupasha taarifa zaidi kwenye taarifa zetu za KTN leo. Nasema shukrani za dhati kwa wote ambao wamefanikisha matangazo haya na kwako wewe mtazamaji kwa kutuazima sikio na macho tangu tulipoanza. Kesho pia ni siku, uwe na usiku mwema. Kwa heri.